Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Jana baada ya mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union kumalizika kwa Yanga kupata ubingwa kwa ushindi wa penalti 4-1 dhidi ya Coastal. Hiyo ni baada ya dakika 120 kumalizika kwa sare ya kufungana 3-3. Mtangazaji na mchambuzi kutoka kituo cha EFM aliposti clip video ambazo baadaye zimeonekana kama Haji Manara kumtuhumu kwamba amekuwa akimuonea na kumshutumu na vitu tofauti, kiasi cha Haji Manara kuandika ndio kwamba anampeleka Jemedari Saidi mahakamani. Jemedari Saidi aliposti video mbili tofauti ambazo zinaonekana kama Haji Manara akiwa na ametofautiana na rais wa TFF Wallace Karia, na katika caption imeandika hivi, na nukuu, "Rais wa TFF atukana VVIP na msemaji wa Yanga." Ukiangalia hizi video mbili ndogo ni mzozo kati ya rais wa TFF mwenye kofia nyeusi, cape black na koti jeusi upande wa kushoto akirushiana maneno makali na msemaji wa Yanga mwenye t-shirt ya kijani upande wa kulia akiwa na cape white. Inasemekana rais wa TFF ndugu Wallace Karia alikuwa anajaribu kumwelekeza jambo msemaji huyo wa Yanga, lakini anachoambulia ni matusi, kejeli na majigambo kutoka kwa msemaji. Mambo yalipokuwa magumu, ikatoka amri kwa tajiri kwenda kwa CEO wa Yanga kwamba msemaji aondolewe akapumzishwe aje kiwanjani baadaye. Hata wakati Yanga wanapokea zawadi, msemaji hakushikana mkono na rais wa TFF. Hashtag MyTech. Tumefuga ugonjwa kwa muda mrefu sana, ni dhahiri kwamba gonjwa limekuwa sugu na hakuna tiba. Imagine rais wa TFF anatukanwa na kukejeliwa mbele ya mawaziri wa nchi na wakuu wa mikoa waliokuwa VVIP. Alikuwepo mzee George Mkuchika kwenye mabano waziri ambaye ni mdhamini pia wa Yanga. Alikuwepo Mama Ummy Mwalimu, waziri na mbunge wa Tanga. Alikuwepo mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Kigoma Ali Malima. Wakati tunasema mtu huyu adhibitiwe atakuja kuwa tatizo baadaye, aliona apendwi, anafatwafatwa, watu wanachuki naye na maneno mengine mengi yasiyo na maana. Aliparamia waandishi wa habari na kuwakejeli na matusi kibao, orodha inajulikana. Watu wote wanasema ha, wewe umjui yule, achana naye tu. Tuligailisha tatizo badala ya kulitibu. Leo bwana yule kamparamia rais wa TFF na matusi kibao mbele ya waheshimiwa. Huyu ndiye aliyelalamika kwamba hapa Tanzania ndipo pekee anadhihakiwa kwa kuitwa zeruzeru au albino. Wakubwa tutamkumbusha kwamba hapaswi kulalamika kwa yeye, hasa ndiyo tatizo kuu. Mtu mwenye tabia kama hizi, hata kama ana mapungufu, watu wanakosa pia huo muda wa kumuhutu, wanapita naye chocho kwa chocho mpaka mwisho. Sio Yanga anatokea Afrika Kusini. Kimsingi tulidhani amekuja kufundisha jambo kwenye utawala, lakini kushindwa kwake kudhibiti jambo hili tangu akiwa Simba ni kama vile naye amekuwa sehemu ya tatizo. Huyu mtu anapata wapi nguvu hizi? Anajiona yeye nani kwenye mpira wa nchi hii? Viongozi wake nao wamemfanya kuwa alivyo hadi rais wa TFF. Hayo ni maneno aliyoandika Jemedari Saidi katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo Haji Manara ameyapinga vikali na kutangaza rasmi kwamba sasa anaenda mahakamani kushtaki na akihitaji Jemedari Saidi atoe ushahidi wa wazi kuhusiana na kile ambacho amemtuhumu nacho Haji Manara kwamba amemtusi rais wa TFF.